Kabisa, na watumishi wengine mbarikiwe sana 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 sana. Siwezi kutaja mmoja mmoja nikamaliza, ila nawakumbuka, nawapenda kupita maelezo. Akina Mama Magi mgonile dada, yaani tunawapenda sana, ni sio kidogo. Na pia niwashukuru sana wazee wangu, mamangu hapa na babangu hapa, niwashukuru sana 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 kwa malezi yao ambayo walinilea. Sasa leo tumekuja watumishi wa Mungu hawa tuliotoka nao Mbeya, wakasema mama, tunaomba basi, yani kwa sababu walianza toka mapema, mi naenda basi, mi naenda basi. Kwa hiyo tulivyosumbuliwa sana, baba akasema haya, twende, tutapita kule alafu tutakuja na huku. Kwa hiyo ni watu wametoka sehemu mbalimbali, wengine Kahama karibu na Chato, wengine Dar es Salaam, wengine Morogoro, wengine wapi. Kwa hiyo hadi Songea au unajitaja Dodoma kote. Kwa hiyo wamejikusanya watumishi wa Mungu wakasema hebu twende.
Eti na Wakagera tuko hapa.
Kikubwa kilichowakusanya ni maisha niliyoishi nao. Maisha niliyoishi nao. Nimejaribu kuwawakilisha vizuri. Yaani mimi niseme kwamba wazazi wangu huku sijawachafua hata kidogo. Sijawakosea hata kidogo. Nimejaribu kuyaishi maisha ambayo nilikuwa nayapambania hapa. Niliwaeleza watumishi wa Mungu hapa, niliwaambia nikiwa Mbeya, nikasema mimi nikiwa Rugombo nilikuwa najaribu kidogo nikimbie kuwazima mashuka, nipambe kanisa. Nafikiri wanakumbuka asilimia kubwa nilikuwa kuazima mashuka kwa kina Maglanti, kwa kina mama nani, na azima mashuka eti Maglanti ndo nani? Hawakujui. Yupo kwani? Oh, Maglanti mbona unajificha basi? Fanya hivi ya. Akina mama Twambo, nilikuwa naenda kuazima mashuka kwao tukiwa na Tina. Tulikuwa tunazima, nafikiri mtumishi wa Maroba anatukumbuka vizuri kabisa. Tukipamba, tukifanya usafi, na tulitamani sana hata kupanda vya kupanda vingi humu. Yaani tulikuwa tunatamani sana shughuli za kanisani. Basi kama ni kuwahi kanisani, unakimbia unachota maji Jumapili, utamwagia mwagia, utajaribu kufanya usafi. Kwa hiyo shughuli zangu mimi zilikuwa sana ni kanisani kanisani, ama kutokuwa kwenye makundi mabaya mabaya ya kihuni kihuni, yani huko ilikuwa ngumu kunikuta. Kuna rafiki yangu mwingine ambaye tulijaribu kuwa karibu naye sana, na alikuwa anajaribu hata kulala nyumbani, ingaje Gaina alisema usinitaje mama. Dada Gaina yule pale, nyosha mkono wakuone. Ehe. Yule tulikuwa karibu naye sana, sio kidogo, tulikuwa karibu naye sana. Na nilimuuliza hata jana nikasema, ehe dada, kwa sababu mabinti hani kwenye umri wao lazima wazungumze tu maneno tu, umechumbiwa na nani? Ehe, mchumba wako ni nani? Au mimi nikichumbiwa, mimi harusi yangu sijui nitatembea hivi. Kwa kuna tumijadala tunakuepogi.
Eh.
Sasa nikamuuliza Gaina jana, nikasema wewe niambie, nikukumbushe ni siku gani ambayo tuliwahi jadili kuhusu wachumba? Sema wewe si hatujawahi kujadili, yani sijawahi kujadili kabisa wachumba na wewe. Kwa hiyo maisha yanayoelezea ni sahihi sana na eti alisema usinipe nafasi, eti useme kama kweli. Gaina huwezi kuongea. Gaina, watu wanatamani wakuone. Mimi niliwaambia kuna watu fulani na fulani ambao nimeishi nao. Aya, sio lazima, ameogopa hawezi kusema. Amesema hatujawahi. Kwa hiyo kuna maisha ambayo tunatamani sana kulinda shuhuda. Mimi maisha yangu ilikuwa ni ngumu sana. Yaani kunijua kama ni mtu wa rohoni sana, kama nimezama sana. Nafikiri nimewambia hata nikiwa yaani kama nimezama sana. Ila kwenye maisha yangu, kwenye matendo yangu ndio utanijua kama ni mtu wa namna gani. Ila kwenye kujifanya nimezama sana ilikuwa ni ngumu sana. Na nilikuwa mdada tu, yani mdada ni wa mikufu, cheni, t-shirt kama ninavyowaambia. Denge. Kwa nilikuwa mdada ni denge sijui nani. Nakumbuka kuna ushuhuda mmoja nafikiri niliwasimulia.
Maneno, oh, huyu anatembea na huyu, huyu anatembea na huyu, huyu anatembea, anatoa mimba ngapi, ametoa mimba ngapi, yaani maneno mengi mpaka nikasema oho, sasa hapa nataka niwaonyeshe maisha nayoishi mimi sio ya kuzinizini. Ndio nikawaita kwamba nikamwambia mama waite wa mama fulani ili waniangalie kama nimewahi kuzini. Kwa alikuwepo mamangu hapa, nafikiri tulikuwa wote. Ya, alikuwepo mama mchungaji hapa, alikuwepo mama Twambo hapa, sijajua mama yupo au hayupo. Alikuwepo mama Twambo, alikuwepo sijui mama Betina nafikiri pale. Kwa wote hao walikuwepo, wakahakikisha na wakasema maisha haya tuachane. Nini kilikuwa chanzo? Mimi hapa nilikuwa napenda rafiki sana wa kiume. Yaani hao wote walikuwa ni watu ambao kama ni ule urafiki, nilikuwa napenda sana kuongozana na vijana, ni sio watoto wa kike. Watoto wa kike mpaka uwe na ujitahidi sana angalau uwe na katabia tabia fulani kanakovutia Mungu. Lakini kama utakuwa malaya malaya, nilikuwa siwezi kuongozana na mtu mzinzi huko amezini huku alafu nikae na wewe, ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo hayo maisha watu wa Mungu yananipa sana. Ndiyo yaliyotengeneza msingi mpaka nimeweza kufika hapa. Yametengeneza msingi mpaka nimeweza kufika hapa. Sasa niseme kwamba nina uwezo wa kusema nikaongea, nikwambie nikuhamasishe kuhusu utendaji wa Mungu sio katika roho ambao utatokeza katika mwili huku nje. Maana Mungu huangalia roho, lakini wanadamu wanaangalia mwili. Mungu yeye anajua huyu mtu ananipenda kiwango gani. Alafu watu hawa wanaangalia kwenye mwili huu wa nje, yani sio hawazami rohoni. Wanaangalia huku nje, wewe unampendaje Mungu? Kwa namna gani? Kwa matendo yako. Huko ndiko ninakoonyesha huyu mtu anampenda Mungu. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo watu wengi asilimia kubwa imekuwa ni ngumu kuyaishi. Sasa wakiona mtu ambaye ana uwezo wa kuwakilisha maisha yake, hawa watu, mimi naishi kanisani. Yaani kanisa liko kama hivi, baba amefika na mama. Kanisa liko hivi, alafu sisi tunaishi mlango kama huu. Kwa hiyo unazijua kero za kanisani za kila kitu na vitu mbalimbali. Sasa kuna mmoja ameniuliza juzi, yule pale Ezekia, mtumishi Ezekia, nyosha mkono hivi.
Yuko wapi?
Aliniuliza swali juzi, akasema mama, mimi naomba nikuulize swali kwamba hivi kwa nini wewe, mimi nimeishi na wewe miaka 5 sasa, lakini sijawahi kuona umekwazika.
Maparoko wasimamagi maparoko.
Yaani sijawahi kuona umetoka hapa nje umenuna ama sijui umetuchukia ama umefanyaje. Yaani kila mtu anatoka huko na matatizo yake, unatupenda, unatuchekea. Inakuwaje afu mpaka tunabadilika? Nikasema hiyo sikupe shida mzee. Haya ni maisha. Msingi ulikuwa hapa nilipofundishwa, alafu akaja Mbarikiwa akanijengea msingi watu wa Mungu wa kumtambua Mungu vilivyo. Yaani wakujua nikishashika pale, kumbe Mungu mimi naweza kutembea naye. Kwa vipindi vigumu ambavyo nyie mmesikia huku, story nyingi mlizosikia toka Mbeya huko, kuweza mimi kuwa hivi ilikuwa ni ngumu kabisa. Haiwezekani kabisa. Lakini asante kwa Mungu kwa sababu ya vile nimefafanuliwa. Ombi langu kuu nilikuwa naomba Mungu, nitakujuaje? Tulikuwa tunakutana hivi, wewe nini kinakusumbua mimi sijui. Ila mimi nilikuwa nalia kila wakati, mamangu mzazi anajua. Kila wakati nilikuwa nalia. Mara naenda kwenye miparachichi kule chini nalia sana. Kama Mungu utakujuaje? Nitafanyaje? Alafu huu ushuhuda watu wa Mungu nikwambie kwamba kama mabinti jitahidi kujilinda. Yaani unaweza kutokea mahali popote, usifikiri huyu Salome ni bahati yake itakuwa yani ndio hivyo hivyo Mungu alimchoreshea kwa njia, ni bahati tu hivyo hivyo. Hapana, kuna maisha ya kujilinda. Si unajua kuna vijana wanatutafuta. Ukiwa binti hawakutafuti.
Hawakomi.
Walikuwa wananitafuta Rugombo huko, wananitafuta wote kina nani nisikutajie. Wote kina nani na nani na nani.
Wahifadhi, wahifadhi.
Walikuwa wananitafuta vizuri kabisa.
Ndio.
Na wengine walikuwa na uwezo na magari, wengine wanaleta mpaka simu. Wa enzi zile wanaleta mpaka simu, chukua hii simu. Lakini unakataa, unasema hapana, sitachukua. Fanya hivi, sitachukua. Kwa hiyo kuna maisha nilikuwa najilinda, kuna mtazamo nilikuwa nataka kufika mahali. Ndio maana nilijilinda kwa kiwango kile. Kwa hiyo nilisema kwamba wewe kufika hatua yoyote ile inawezekana, ila ni umeamua upite kwenye mazingira gani. Na mimi napenda mtu ambaye anamwakilisha Mungu kwa njia ya matendo, sio kwa njia ya maneno. Ukishakuwa na matendo, yaani sio matendo yale Kanisani natoa sadaka na Matendo safi nini? Kitabu gani kile? Wafilipi ngapi? Wafilipi. Matendo ya mwili ni dhahiri ni haya. Tukishajua yale. Galatia. Zamani Pastor Machini. Soma Galatia.
Wagalatia 5 na ule mstari wa 19 anasema, naam, anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yafananayo na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Mambo ambayo kama tutapambana kwa mfumo, usuda, ulevi, ulafi, ufisadi, hasira, chuki, manini, ukishayaweza hayo mtu wa Mungu, basi yani ndo kwenda eti mbinguni, ndo unamuona Mungu. Kuliko ukawa unasema kasopeleke kwa sadaka, alafu huku muongo, kasopeleke kwa, alafu huku na mambo mengi ya uzinzi, kasopeleke kwa hivyo, au unaenda unatoa, unapita hapa mbele, jamani mimi nitatoa tripu 3 za mchanga, wanakupigia makofi, alafu huku mzinzi. Wah, jamani mimi nitatoa tofali tripu 1, wanakupigia makofi, wewe kumbe ni muongo huku, sijui mbea, fitilishi, una hasira, sijui na nini. Kwa hiyo watu wa Mungu, kuna vitu ambavyo tunapoteza bila sababu za msingi. Na niseme kwamba ukishapambana na mambo kama hayo, kuna uwezekano mkubwa sana wa wewe kupenya na ukaishi popote na Mungu akakutia nguvu katika mazingira ya tata yoyote yale, kwa sababu sisi bado mbio tunaendelea nazo na bado shetani haachi kutufukuzia huko, anatukimbiza vilivyo. Kwa hiyo tunakwenda. Ndio maana hata nilikuwa naangalia, nilikuwa napenda injili za zamani hapa zilikuwa zinahubiriaga kuhusu wakija wageni, nakuta kuna wengine wanahubiriaga sana kwamba akina Paulo walichinjwa kwa ajili ya injili, walifanywa hivi. Zile injili mimi nilikuwa nazielewa sana, lakini namna gani nitapita sasa? Leo sasa ndo niko kwenye tukio lenyewe napita. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa sababu msingi ulitengenezwa, kile kitu nikakipenda, alafu akaja Mbarikiwa akanifafanulia zaidi kwamba Mungu, ukimtaka Mungu alisia pita hapa na hapa na hapa. Ninamshukuru Mungu sana sana, sio kidogo. Shuhuda za kuzungumza watu wa Mungu ni nyingi, ni nyingi sana, na kama ni nyingi sana sijui nisemaje, lakini kuna kitu nilikuwa nakumbuka kidogo kwamba kama mwanamke, asilimia kubwa mwanamke ni mtu ambaye kajidharau.
Sana sana.
Yaani kajidharau, anajua mimi ni wa kupika, kuosha vyombo, kuzaa,
Kulea.
kulea, basi ndo kwisha habari hapo.
Ehe.
Hana fikra nyingine kwamba kwa nini Biblia inazungumza mwanamke ni jeshi kubwa.
Kufua majinsi.
Hivi jeshi la kuzaa, jeshi la kupika, ama jeshi la nini?
Na kufua majinsi.
Kwa unakuta mtu hawezi kutafakari zaidi hapo. Na wamekuwa ni watu ambao wanajidharau sana na kuona wanaume ndio walio na uwezo mkubwa wa kuwahubiria sana kuliko wanawake. Kumbe wanawake na nyinyi mna uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanya chochote na kufika mahali popote. Inawezekana sana. Mimi hapa nilipo, watu wa Mungu wananisikiliza watu wa aina mbalimbali. Yaani hata nikikutajia hawa si kwamba ni wakulima tu, ni wa bwana shamba. Nikutajia hawa vyeo vyao ama kazi zao, basi unakuta kila mtu ana kazi zao. Lakini hawa mimi nasemaga hata kanisani, kwa maisha niliyoishi, hawa nawaona kama wadada wenzangu. Kwa hiyo unaweza kusema amewatukana wa baba watu. Sisi tunafahamiana vizuri tu kabisa. Hawa tukana wadada wa baba watu. Kwa nini? Ama nina uwezo wa kukaa nao na kuweza kuwakaa nao, kuwapanga. Ni wanaume, lakini na uwezo Mimi naomba, yani hata ingewezekana mngekuwa mnaniita Salome. Nataka maisha ndo yawavute ninyi muweze kunisikiliza. Kwa hiyo nilipambana maisha yangu, yani maisha yangu nilipambana nionyeshe picha. Kwa kila mtu akitoka mbali, yani unakuta hawa wanatoka Songea, wanapiga tu simu njiani, mama tumekukumbuka, yani tukifika hapo cha kwanza tunakaa tunakula pamoja. Tukifika hapo yani tunakaa tunakula pamoja. Usione tuko hivi, hata hapo unakuta nini wanajibana bana sana. Lakini tukikaa mahali tunakuwa huru kabisa, kama ni sinia ni chakula tunakula pamoja. Tunakula kila kitu pamoja. Kwa nini? Ni msingi. Kuna msingi ambao tulijengewa hapa mwanzo na ule msingi ukaenda kuboreshwa zaidi. Kwa hiyo hawa watu wanavutwa kwa sababu ya maisha yangu. Ndicho ambacho kimewaleta huko, kwa sababu watu wa Mungu, ningekuwa naishi kama mama mchungaji natoa tu amri, we Isaac kachukua Biblia pale, Isaac kafanye hichi, Alex kakimbia. Wanakuta kuna mtu mwingine Fred yuko Fred yule pale. Kuna mtu mwingine yule Fred, Uncle Fred. Huyu Fred aliokoka kwa sababu ya kazi. Yaani sio nilimhubiria. Sikumhubiria hata neno hata moja. Alikuwa ni fundi wa kuchomelea. Tulimuita aje kanisani achomelee madirisha. Sasa wakati huo mimi napenda ni mtu wa kujishughulisha, sio wa kukaa tu. Nikawa naenda nafanya usafi kanisani, wanakuja watu wananipokea, naenda na mimi nachukua hiki, wananipokea, nachukua brush naanza kupaka rangi kwenye madirisha, wananipokea, nachukua hiki, naenda kufanya hivi. Kwa hicho tu ndio kikamvuta, akasema huyu ni mama mchungaji, ni mshirika. Mbona yuko hivi? Kwa hiyo hicho ndio kikamvuta kwamba hapana, kuanzia sasa mimi naanza kuabudu hapa, naokoka upya. Kwa akaja.